Mgomo wa madaktari na wauguzi umekuwepo kwa mwezi mmoja sasa. Kundi jingine la matabibu linataka kusikizwa na serikali. Maafisa wa afya ambao hufahamika kwa Kiingereza kama Clinical Officers wanasema punda sasa amechoka. Wakati huu wa mgomo, wao ndio wanashughulikia wagonjwa wanaofika katika hospitali za umma. Carol Nderi alizungumza nao mjini Nyeri.
Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Japo mgomo ungali upo, hawa ni wagonjwa wanaosubiri kupata usaidizi. Na utatoka wapi iwapo madaktari na wauguzi wamesusia kutoa huduma za afya? Afueni kwa baadhi ya wagonjwa hapa ni kuwa maafisa wa afya wanaofahamika kama clinical officers wangali wapo katika baadhi ya hospitali za umma. Wao pia sasa wanataka kuongeza sauti zao na kutahadharisha serikali dhidi ya kuwatunza matabibu wengine na kuwasahau wengine, sawia na mzazi kumnunulia mtoto mmoja viatu na kumwacha nduguye hoi, wanasema. Pengine ukiorodhesha ni mambo gani ambayo mngependa serikali kuangazia?
Mwanzo kabisa inakaa kama tunatengwa katika majadiliano. Tungetaka kuambia serikali ya Kenya kwamba tunafanya kazi mingi sana katika hospitali, especially outpatient department. Kila mgonjwa ambaye anakuja katika hii hospitali, mtu wa kwanza kumuona ni clinical officer.
Tumebaki katika ile job group ile tuliingia nayo kwanza kwa county, miaka sasa 4-5 inaenda, hakuna mmoja amekuwa promoted kama hapa Nyeri County.
Tunafanya calls usiku, holidays, weekends, we don't rest, we are always on calls. Kwa hivyo tunataka wakienda kuketi pale wakumbuke clinical officers wanashikilia hospitali.
Tungeuliza wenzetu in the maybe the doctors, the pharmacists and the rest of us to kuheshimu vile ile kazi inafanywa na clinical officer. Tunataka kuambia the public that we are qualified, we are not quacks, we are really qualified to do what we do, and that is why the government of Kenya has continued employing us as the clinical officer.
Hata sisi tupo na bila huduma zetu, huduma za afya zitatatizika pakubwa. Ndio ujumbe wao kwa washikadau na wahusika wote. Carol Nderi, KTN, hospitali ya rufaa ya Nyeri.